Na tukasema la, haiwezi kwenda. Hawa wanyakuzi walikuwa wameanza mapema sana wakati ile ya Nyayo, tuliwazuia. 2007 walirudi tena, wakajaribu yote haya yote, tukawazuia mpaka sasa. Sasa mimi nataka kusema ya kwamba hii iwe ni mara ya mwisho ambayo Toi imechomeka tena. Tayari nimeongea na gavana na nimemwamrisha yeye. Nimesema Toi Market kwanza, nataka itangazwe ya kwamba hii ni umma ya Nairobi County, alafu ijengwe na pesa ya county ya Nairobi, ili hawa wanyakuzi najua kwamba siku zao sasa zimehesabiwa, na ni watu ambao wanajulikana. Kama ingekuwa wamefanya yale walifanya mwaka ile ingine, hawa watu tayari wangekuwa wako ndani. Sio wanajulikana? Sio wanajulikana? Kwa hivyo sisi hatuwezi kukaa kuona kila mara kwa mara wafanyabiashara wanapata hasara, bidhaa zao zinachomeka ovyo ovyo namna hiyo, ati watu wanatoa mchango hapa na pale, kuna kwa huruma. Hii ni kitendo cha unyama ambayo tunataka kuzika kwenye kaburi la sahau, ili wafanyabiashara wawe wanafanya biashara kama wako na hakika ya kwamba wataamka kesho na biashara zao zitakuwa ziko. Maanake hawa ni watu wa chini, watu maskini ambao wanapata pesa kidogo sana. Sasa sisi tunasema haya mambo ya unyama, vitendo vya ugaidi kama haya tunataka tuzike. Tuzike. Hii ndio Kenya mpya tunataka kujenga. Kwa hivyo poleni sana. Juzi mimi nilituma chakula, mlipata? Mlipata? Sasa leo nimeleta vifaa vya kujenga. Ziko hapo. Na vile vile nimekuja na hawa watu wangu, tumeona hawa? Nimeletea nyinyi vile vile pesa kidogo. Nitapatia mwenyekiti, atajua vile atagawanya milioni 1. Sawa. Halo, tunataka muendelee kufanya biashara zenu kwa njia ya taratibu bila kukuwa na hali ya wasiwasi. Poleni hapo, poleni hapo kidogo. Sasa nataka kusema maneno muhimu zaidi. Sisi mliona tulisema maneno mengi huko. Nataka kutoa shukrani kwanza kwa nyinyi watu wa Kibra kwa kujitokeza wakati tulisema watu watoke nje wafanye maandamano. Si mlitoka? Si mlitoka? Alafu jamaa akauliza sisi, akasema Raila ndugu yangu, tafadhali tuongee. Tulikubali. Tukapeleka kamati ambayo ilikuwa inaongozwa na wakili Otiende Amollo. Kukutana na wale watu. Kule walipoona waenda kule kwa mazungumzo, kukakuja ujeuri. Watu ambaye hawataki mazungumzo, nataka tu kuharibu wakati hapa na pale. Watu wetu wakachoka nao watu. Manake swala muhimu zilikuwa ziko nne. Moja ilikuwa gharama ya maisha wananchi, bei ya maisha, bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, bei ya stima, karo ya shule, sivyo? Pili, tukaongea mambo ya kuundwa upya ya tume ya uchaguzi ya IEBC. Tatu, tukasema mambo ya sava kufunguliwa na kukaguliwa. Alafu nne, tukasema mambo ya vyama vyetu vya Azimio, ODM, Wiper, Jubilee, DAP na kadhalika. Tukasema wacheni na vyama vyetu, wache mambo ya kununua wabunge wetu kupeleka ngambo yetu. Haya yote Walipoenda wakaanza kuongea, wakaanza kuleta ujeuri mingi zaidi. Watu wetu sasa wamechoka. Mambo ya gharama ya maisha sasa wameleta matusi. Hii mswada ambayo wameleta ya pesa, finance bill, iko mbele ya bunge. Wameanza kuongea siku ya leo leo. Hiyo finance bill hiyo ni kuweka msumari ya mwisho katika jeneza ya maiti. Hiyo ukisoma hiyo, kila kitu itapigwa ushuru sasa. Pesa ile kile ambayo inaitwa VAT kwa mambo ya mafuta wanazidisha maradufu. Ilikuwa 8% na kwenda kwa 16%, mara mbili. Bei ya mafuta ya petroli na dizeli itaenda juu na shilingi 10 na kadhalika. Na hiyo kishaenda juu, kila kitu bei yake itaenda juu pia. Sasa wamesema hata kama biashara yako imechomeka hapa, ukipata pesa kutoka kwa insurance, yani bima, unatoa ushuru 15%. Mzuri? Nasikia hiyo? Hata wewe ni biashara pale ya kinyozi, kunyoa watu au wale kina mama wa kurembesha watu, kusukasuka nywele, utatoa ushuru. Kama wewe unafanya biashara ambaye kila siku unapata shilingi 1,370, utakuwa unatoa ushuru.